Kusitishwa kwa maandamano ya upinzani ni afueni kwa utalii humu nchini msimu huu wa Pasaka. Waziri wa Utalii Peninah Malonza amedokeza kwamba taifa limepoteza mamilioni ya pesa kutokana na maandamano ya upinzani kila Jumatatu na Alhamisi. Malonza anasema watalii waliokuwa wamepanga safari za humu nchini waliamua kuzuru mataifa jirani kama vile Tanzania kutokana na maandamano. Huyu hapa Steve Shitera akiarifu zaidi.
Ni taswira iliyotishia udhabiti wa sekta ya utalii, lakini sasa ni afueni baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kupiga breki maandamano ya kupinga serikali.
Our CS.
Waziri wa Utalii Peninah Malonza akitoa takwimu ya hasara katika sekta ya utalii nchini kutokana na maandamano.
Which have seen a lot of cancellation of our tourists in most of the hotels. And of course, you heard there's a cruise ship that was coming to the country and it is now diverted to Tanzania.
Waziri Malonza akisema kwamba utalii ulikuwa umeanza kuimarika kwa kiwango kikubwa mno.
In February, from 870 to 1,486,000 is a difference of a whole 600,000 tourists within a span of less than 4 months.
Wizara ya Utalii imelenga watalii zaidi ya milioni 3 wa kimataifa ifikapo mwisho wa mwaka huu.
Our tourists out there are just looking forward to see a positive report about Kenya, and they will flow here. I'm looking forward to seeing at least 2 million by end of this year. And we're looking forward within the next 2 years at least to clock 3.5, and probably within the end of 5 years, we're looking forward to clock 5.5.
Waziri Malonza aliyeongoza hafla ya kusherehekea tamaduni na vyakula vya Kiafrika katika chuo cha utalii alisisitiza umuhimu wa ubunifu kuwavutia watalii zaidi nchini.
And I had an interview with one particular cruise ship that had students, a semester on the sea. And when I interviewed, these are young people. And when you talk to them, they want to sample the culture and the food of Kenya.
Culturally, people travel because they want to experience different kinds of products.
Na baada ya dhoruba ya maandamano kutulia, bila shaka ni matumaini ya Wakenya kwamba biashara zitastawi. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.